Hivyo mafanikio na maendeleo yote ambayo nchi hii imefanikiwa kuyapata yanafungamanishwa na TANU na baadaye na ASP na CCM kwa pamoja. Leo hii tunapozungumzia TANU, tunu za taifa ambazo tunajisifia na kujivunia, zikiwemo za amani, umoja, mshikamano, uzalendo na utulivu katika nchi, vyote vimesimamiwa na CCM kuanzia enzi za TANU na ASP. Hivyo leo hii CCM tunaposimama kuzungumzia umuhimu wa miaka ya hii 60 ya uhuru, tunazungumzia suala ambalo tuna wajibu nalo kwa 100%, ikizingatiwa pia kuwa chama hiki ndicho kimebeba dhamana ya kuongoza nchi na kilipewa dhamana hiyo na wananchi kwa kipindi chote, kuunda serikali na kusimamia dola, kuanzia kupigania uhuru, kupatikana kwa uhuru na kujitawala hadi leo. Kuna mambo mengi ambayo tunajivunia kama nchi na kama CCM ambayo kwa kipindi cha miaka 60 tumefanikisha au tumefanikiwa kuyatenda. Nitaanza kwenye eneo la afya. Wakati tunapata uhuru mwaka 61, 1961, nchi hii ilikuwa na idadi ya vituo vya kutolea huduma 1343 tu, na sasa viko 8537. Zahanati zimeongezeka kutoka 1236 kabla ya uhuru na sasa ziko 7242, sawa na zaidi ya ongezeko la zahanati 6000. Vituo vya afya vimeongezeka kutoka 22 wakati wa uhuru hadi kufikia 926. Hospitali ngazi ya wilaya zimeongezeka kutoka 68 hadi sasa kufikia 178, na hospitali ngazi ya mkoa zilikuwa 12 pekee, kwa sasa zimeongezeka kufikia 28. Kwa sasa huduma za kibingwa na ubingwa bobezi zinatolewa katika hospitali 12 za ubingwa daraja la juu, upasuaji mkubwa wa moyo, huduma za usafirishaji na upandikizaji wa figo, matibabu ya kisasa ya saratani na matibabu ya mifupa. Wakati tunapata uhuru, watumishi waliofuzu shahada ya udaktari walikuwa 400 tu, huku Watanzania wazawa wakiwa chini ya 20. Kwa sasa idadi ya wataalamu na baadhi ya kada mbalimbali za msingi katika sekta ya afya imeongezeka hadi kufikia takribani 71,365 na wanaendelea kuongezeka kila siku kwa sababu vyuo vyetu vinaendelea kutoa mafunzo kwa wataalamu hawa. Hadi kufikia Juni 2021, huduma za chanjo zimepanuliwa na kuimarika na kufanya Tanzania kuwa miongoni mwa nchi zinazotekeleza kwa ufanisi eneo hili, hususan chanjo za watoto chini ya mwaka mmoja. Miaka 60, shule 15,000 nchini zimejengwa. Wanafunzi wameongezeka kutoka wanafunzi 400,800 laki nne 86,470 mwaka 1961 na sasa wako 11,196,788 ambao wanaendelea kupata masomo katika shule zetu za msingi nchini. Wakati tunapata uhuru walimu walikuwa 9885, lakini leo tuna walimu 197,929 kwenye eneo la elimu msingi pekee. Idadi hii ni kubwa sana, ni zaidi ya ongezeko la walimu 180,000 na kidogo. Lakini kwa upande wa shule za sekondari zimeongezeka kutoka shule 39 mwaka 61 hadi kufikia shule 5289 mwaka 2021, yaani mwaka huu.
Wanafunzi wa eneo la sekondari wameongezeka kutoka 11,832 mwaka 1961 hadi kufikia 2,671,927 mwaka 2021. Walimu pia wameongezeka kutoka 764 wakati tunapata uhuru hadi kufikia walimu 190,335 mwaka huu. Shule za elimu maalum zimeongezeka kutoka shule mbili tu wakati tunapata uhuru hadi kufikia shule 746 na shule hizi za msingi na shule 81 za sekondari mwaka huu. Aidha, kuna shule 3956 zinazoendesha programu ya elimu jumuishi katika shule zote za msingi. Idadi ya wanafunzi wenye mahitaji maalum imeongezeka kutoka 1000 mwaka wakati tunapata uhuru hadi kufikia 70,265 mwaka 2021. Na vyuo kwa ajili ya wanafunzi wenye mahitaji maalum kutoka chuo kimoja pekee na kufikia vyuo 11 kwa sasa. Maendeleo haya yamechangiwa na mikakati mbalimbali ya serikali ikiwemo utekelezaji wa sera ya elimu bila malipo, pia ujenzi wa shule za sekondari za kata uliofanyika kuanzia mwaka 2005. Utoaji wa elimu msingi bila malipo unazingatia ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2015 na zoezi la utoaji elimu bila malipo linaendelea na wanafunzi wa kuanzia darasa la awali mpaka kidato cha 4 wanaendelea kunufaika na elimu hii bila gharama ya malipo yoyote kutoka kwa wazazi. Mwezi Oktoba mwaka 2021 serikali imepeleka shilingi bilioni 26 kwa ajili ya uendeshaji wa shule za msingi na sekondari nchini. Kuanzia Disemba 2015 mpaka sasa serikali imepeleka jumla ya shilingi trilioni 1.42 kwa ajili ya kugharamia mpango wa elimu bila malipo. Mazingira sawa.
Unataka kupendeza na kuwa na mwonekano wa kisasa? Basi Mehli Duble ni wauzaji wa nguo za kike na za kiume kama vile suti na magauni yenye ubora wa hali ya juu kutoka Uturuki, Marekani na Italy, bila kusahau viatu, mikanda pamoja na mawigi original. Yes, kubwa zaidi, popote ulipo duniani unatumiwa. Wasiliana nasi kwa nambari hii ya WhatsApp alama ya kujumlisha 13312186042 au tembelea akaunti zetu za Instagram na Facebook Mehli Duble. Karibu upendeze, utambe mjini.